Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha pekee, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninafahamu ya kwamba Mungu anaendelea kukubariki katikati ya janga la korona, kwa sababu amesema tunapokuwa na shida zetu tumuite, naye atatuitikia. Kabla ya kuanza kipindi hiki cha tatu, ninakualika tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako. Ninakushukuru kwa namna ya pekee, namna ambavyo unaendelea kumlinda mpenzi mtazamaji wangu. Baba, ninakuomba kwa namna ya pekee wale wote ambao wamekumbwa na ugonjwa wa korona, Yesu, ninaomba katika kipindi hiki wapatie uponyaji, na wale wote ambao wamepatwa na umauti, Baba, ninaomba ufariji familia zao. Kwa ujumla tunaendelea kuiombea Tanzania na dunia kwa ujumla. Leta kinga, leta vizuizi ili virusi hivi vikome kuenea kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ninakwenda kuzungumzia dhana ya Mungu kwanza, au moto wetu wa idara ya uwakili, Mungu kwanza. Katika Lake Tanganyika Field tunaposema Mungu kwanza, tunasema mengine baadaye. Siku sitafanya kazi, hakuna kulala. Mungu kwanza, unajibu mengine baadaye. Siku sitafanya kazi, hakuna kulala. Dhana ya Mungu kwanza, mpenzi mtazamaji, ni dhana ya kiwakili. Maki Mungu ameniumba, Mungu amekuumba ili uweze kumtukuza, ili niweze kumtukuza. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na fungu la 6, neno la Mungu linasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Yaani kabla haujafanya lolote, mkiri kwanza Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na fungu la 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa utagundua ya kwamba kila kitu, kila jambo lisianze kabla ya Mungu. Kwa maana anadhihirisha ya kwamba tukitafuta ufalme, tukaupata ufalme, mengine tutazidishiwa. Mengine ni kama nini? Mengine ni elimu. Kwa upande wa wanafunzi, unapomtafuta Mungu kwanza na ufalme wake, ukatafuta kwanza ufalme wake na haki yake, masuala ya elimu Mungu atakuzidishia. Kwa mkulima, unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, habari zingine za mashamba, mafanikio katika kilimo, Bwana atakuzidishia. Unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, wewe ambaye ni mtumishi, habari za ajira Bwana atakuzidishia. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Haki yake maana yake acha kujihesabia haki. Haki yake maana yake acha kutafuta watu wa kuhesabia haki. Tafuta haki kutoka kwa yeye Mungu wa haki. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 fungu lile la 37, neno la Mungu linasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Siku sita fanya kazi, hakuna kulala. Kwa utagundua maandiko yanasisitiza swala la kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na fungu lile la 2, neno la Mungu linasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Katika kipindi hiki cha kufunga historia ya dunia, ni wakati wa kuyafikiri yaliyo juu. Unayafikirije? Ni kwa kusoma Biblia. Unayafikirije? Ni kwa kusoma vitabu vya roho ya unabii. Unayafikirije? Ni kwa kutoa kipaumbele kwa mambo ambayo Bwana ameyaagiza, mambo ya ufalme wa mbinguni. Mpenzi mtazamaji, Nabii Ellen G. White Aliyethibitika na kuthibitishwa na maandiko matakatifu kuwa ni nabii wa kweli kutokana na mambo aliyoyasema yametimia, na kutokana na imani, kutokana na vigezo vile ambavyo Biblia inaelekeza, vigezo vya nabii wa kweli, ya kwamba na aenende kwa sheria na ushuhuda. Asiposema sawasawa na neno hili, yaani Biblia, bila shaka kwake hakuna asubuhi. Nabii huyu ni nabii anayetunza Sabato ambayo iko ndani amri 10 za Mungu. Nabii Ellen G. White anasema ufalme wa Mungu ni wa kwanza na muhimu kwa maisha yangu. Sasa ikiwa nabii anasema ufalme wa Mungu ni wa kwanza na ni wa muhimu kwa maisha yake, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jambo lolote ambalo linahusiana na kuujenga ufalme wa Mungu linapaswa kupewa kipaumbele katika maisha yangu, katika maisha yako, katika maisha ya waumini. Ukisikia kuna mkutano wa Injili na ukaombwa kutoa sadaka za kuwezesha, tambua ya kwamba ni jambo la ufalme wa Mungu, lipe kipaumbele. Ukisikia ya kwamba kuna mpango wa ununuzi wa vitabu na hatimaye kuvigawa bure kwa watu wanaolizunguka kanisa ili waweze kupata nuru ya wokovu, sikia mpenzi mtazamaji, nunua vitabu, toa sadaka ya vitabu, vitabu visambazwe na watu waokolewe. Nabii anasema ufalme wa Mungu ni wa kwanza, tena ni wa muhimu katika maisha yake. Ni kwa nini ufalme wa Mungu usio wa kwanza katika maisha yako? Ni kwa nini ufalme wa Mungu usio wa kwanza katika maisha yangu? Ni kwa nini ufalme wa Mungu usio wa kwanza katika maisha yako na maisha yangu, mpenzi mtazamaji? Na ni kwa nini ufalme wa Mungu usio wa muhimu? Tutaelewa ya kwamba ufalme wa Mungu umeupa kipaumbele kwako kwa kuangalia namna unavyotoa vipaumbele vya matukio na mambo mbalimbali katika mapato yako. Ukishapata katika mavuno yako, ukavuna mahindi, ni nani anakula kwanza mahindi? Ukishapata mshahara wako, je, ni nani anayeanza kutumia mshahara wako? Ukishapata katika biashara zako, ni nani anaanza kutumia faida ambayo umeipata katika biashara yako? Hii huyo nani tutakapomfahamu tutajua, je, wewe ufalme wa Mungu umekuwa wa kwanza, na je, umekuwa wa muhimu katika maisha yako? Sikia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ukishapata tu mshahara, rudisha zaka, toa sadaka. Wewe ambaye ni mwanafunzi, ukishapewa pocket money, rudisha zaka, toa sadaka. Wewe ambaye ni mwanafunzi, ukishapewa boom, rudisha zaka, toa sadaka. Wewe mkulima, umeshavuna hata mazao yale malimbuko ya mwanzo mwanzo yale, hesabu sehemu ya Bwana. Ufanye ufalme wa Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako na wa muhimu. Kumbuka leo tunaangalia dhana ya Mungu kwanza, mengine baadaye. Siku sitafanya kazi, hakuna kulala. Mpenzi mtazamaji, kabla haujamshukuru mtu yeyote, mshukuru Mungu kwanza, sababu huyo Mungu ndiye amepelekea huyo mtu unayemshukuru akupatie unachotaka kukishukuru. Mfano, umekaribisha chakula ukala, wa kumshukuru kwanza ni Mungu ambaye alimuumba mtu aliyekupa wewe chakula. Wa kumshukuru kwanza ni Mungu aliyekiumba kile chakula. Wa kumshukuru kwanza ni Mungu aliyemfanya yule mtu kukukaribisha. Mbona wengine hawakaribishwi? Shukuru Mungu kwanza. Kabla hujamsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Acha habari ya kumsifu baba yako, kumsifu mama yako, kumsifu mme wako, kumsifu mke wako, kumsifu mtoto wako, kumsifu kiongozi wako, kumsifu yeyote. Kabla haujamsifu yeyote, Msifu Mungu kwanza. Hiyo ndio dhana ya Mungu kwanza. Mpenzi mtazamaji, kabla haujaanza chochote kwa yeyote, kabla hujaanza chochote kwa yeyote, uliza Mungu kwanza. Leo watu wanapotaka kufunga ndoa, vijana wanauliza kwa marafiki zao. Sikiliza, uliza Mungu kwanza ambaye ndiye muumbaji. Leo wanandoa wanauliza ushauri kwa watu. Kabla hujauliza chochote kwa mtu yeyote, muulize Mungu kwanza. Leo wafanyabiashara wanahangaika mpaka wanaenda kwa wapiga ramli, wanaenda kwa waganga kuuliza, je, nyota yangu ikoje? Na leo shetani ametengeneza waganga wanaojiita watumishi. Utasikia, piga simu nitakwambia nyota yako, nyota yako imechafuka. Sikia, kabla haujamuuliza yeyote, muulize Mungu kwanza. Muulize Mungu kwanza. Kabla haujafikiria chochote, fikiri kuhusu Mungu kwanza. Mawazo yetu yamejaa maigizo, mawazo yetu yamejaa michezo ya kuchekesha. Sikia, katika simu yako vitu gani vimejaa? Kabla haujafikiri chochote, fikiri kuhusu Mungu kwanza. Kabla haujaianza siku, mpenzi mtazamaji, omba kwa Mungu kwanza. Kabla haujahubiri, wewe ambaye ni mhubiri mwenzangu, omba kwa Mungu kwanza. Kabla haujapanga, omba hekima kwa Mungu kwanza. Mipango yote ambayo mtu anaanza kwa kupanga na Mungu inakuwa na baraka. Anza na Mungu kwanza. Kabla haujala chakula, toa shukurani kwa Mungu kwanza. Mshukuru Mungu kwanza. Kuna watu wanakula tu, au hata wakiomba ni maombi tu ya formality tu, formalities tu, yani kwamba ni kawaida tu, Mungu bariki chakula hiki, amina. Kabla haujatumia kutoka mapato yako, rudisha zaka na toa sadaka kwa Mungu kwanza. Ninakwambia mpenzi mtazamaji, Mungu kwanza, mengine baadaye. Siku sitafanya kazi, hakuna kulala, hakuna kulala. Kabla hujafariki, tubu kwa Mungu kwanza. Mpenzi mtazamaji, maandiko yanasema walio hai wanajua ya kuwa watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Sasa katika masaa haya natamani kueleza ya kwamba Mungu anataka wewe na mimi kabla ya kufa, kabla hatujakata roho, tubu kwa Mungu kwanza. Inawezekana kuna msikilizaji ambaye yuko hospitali, inawezekana kuna mtazamaji aliye hospitali. Ninakuombea uponyaji, lakini weka mambo yako sawa. Lakini kufa sio mpaka kuumwa. Kuna vifo vya ghafla, kuna vifo vya kugongwa na bodaboda, kuna vifo vya ghafla vya kudondokewa na nyumba, kuna vifo vya ghafla. Ni salama kwako na salama kwangu kuishi maisha ya toba kila wakati, kwa sababu hatujui ni lini maisha yetu yatakoma. Ikiwa namwambia Bwana nisaidie, ninataka kukufanya kuwa wa kwanza katika maisha yangu. Fumba macho pamoja nami tunapokwenda kufunga kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo tunakuita. Tunafahamu ya kwamba Ibilisi anatafuta namna ya kuingia katika mioyo yetu na kuchukua nafasi kubwa ili wewe Mungu usipate nafasi.
Na Ibilisi ametumia mbinu mbalimbali, mbinu za michezo ya maigizo, mbinu za michezo ya mipira, mbinu za miziki ya ajabu, miziki iliyo kinyume na maandiko matakatifu imejaa katika akili zetu na mioyo yetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa sababu mpenzi mtazamaji ameamua kwa dhati na anaomba umwezeshe akufanye kuwa wa kwanza, mengine yote awe baadaye. Ninakuomba Baba uweze kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ikiwa kuna dhambi yoyote iliyotendwa na mpenzi mtazamaji na sasa anakuomba msamaha, Kristo msamehe. Kristo leta msamaha ili hatimaye jina lako litukuzwe katika maisha ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Katika wakati huu Baba, ninakushukuru kwa sababu ninaamini Lake Tanganyika Field, waumini wote Lake Tanganyika Field, watu wote wa mikoa hii mitatu, Katavi, Rukwa na Songwe, utatutengeneza, utatufanya kuwa watu wako, utatufanya tukufahamu wewe na kukufanya kuwa Bwana wa vitu vyetu vyote. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen.